Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni ladies and gentlemen.
Guys, welcome to our channel. This is the Ivano TV.
Yes, the Ivano, mambo pale Nairobi West imeweza kuchemka my friend. Mambo imeweza kuchemka pale Nairobi West guys, kwa sababu ya nini? Kuna benki moja pale hivyo kwa jina Equity Bank. Hii banki si mara ya kwanza na si mara ya pili waizi ku attempt kuiba, na matajiri wengi sana huwa wanaishi Nairobi West, especially business people, yani like ama mabwenyenye ama tycoon, wanaume wenye wanakuanga na mabiashara kubwa kubwa, mostly wanakuanga wamefungua biashara Nairobi West. Sasa Equity Bank imehappen ya kwamba kuna huyu muhindi mwenye alikuwa ameenda kudeposit pesa zake pale kwa Equity Bank baada ya kucollect kazini mwake, na alipofika pale Nairobi West, kuna hawa waizi ambao walikuwa wamevaa nguo za official ama za casual, haungejua ni waizi, walikuwa wanakaa watu smart kabisa, walikuwa mpaka na vitambi, wamekuwa wakimfuata wa kutoka mbali sana, na walipofika pale waliweza kumzingira na wakatoa bunduki wakamuonyesha, wakamwambia wachilie hizo pesa na ukijaribu tutakumaliza. Huyo muhindi aliweza kupeana zile pesa chini ya maji na hakuna mtu alijua, na hao waizi wakachomoka na zile pesa, na walipokuwa wanatembea muhindi alipiga nduru after washa disappear. Bahati mzuri mahali walielekea kulikuwa na gari ya polisi ambayo ilikuwa kwa patrol, ilisikia nduru, na baada ya kusikia nduru waliweza kucapture wale waizi haraka haraka, wakashuti juu, wakawaambia mukijaribu mtaona. Wakaanza kukimbia wakirudi, ni kama wanarudi wapi? Pande ya hii side yenye walikuwa wametoka. Hapo hapo kawaida pia watchman walikuwa wenye walikuwa pale, wale security guard wa hiyo bank wakatokea pia. So unaona, imagine security wenye walikuwa pale, wale wanachunganga bank na wale wenye walikuwa kwa patrol, walipokuja, so unaona walikuwa wengi, so waliwalemea, so wakawaambia walale chini na wakalala chini, na hivyo ndio walimanage kuwashika, na hivyo ndio walimanage kurescue pesa za nani, za Kalasinga. Ya, sijui kama Ivano umeona hiyo story.
We, hiyo story imagine, best yangu alikuwa hapo hapo karibu kwa hiyo bank imagine. Hata yeye ndio aliniambia, imagine yeye akanipigia simu.
Eh?
Ubaya mi nilikuwa ushago. Akaniambia, we, umeona news? Nikamwambia kwani kuna nini? Kaniambia hujaona huyo muhindi vile amefanyiwa na hao watu na hata ungejua kama ni wao. Imagine Jackson, hao watu walikuwa wamevaa tu, yani hata hawakai wezi kabisa kabisa. Lakini wacha nikwambie, siku za mwizi zinakuanga 40. Yaani best yangu ameniambia hata ajui, hajawahi ona kitu kama hiyo. Ilikuwa ni kama drama, ni kama ni video.
Really?
Nakwambia, aliniambia huyo muhindi alipiga duru. Sasa uzuri ni ile gari za nini zilikuwa tu patrol. Si unajua hizi gari za polisi zinakuanga zikipatrol tu.
Yes.
Sasa best yangu ndo aliniambia, yani yeye tu aliona, yani aliona ni kama alikuwa amelala akaanza kuota akaona, yani mpaka yeye alikuwa anaogopa akinielezea, akiniambia yani hii Christmas kuna mambo mengi. Yani Jackson, we huku Kenya, yani Jackson huku Kenya wezi sio wale wenye wanakaa tu machokora ama nini, wezi ni wenye wamevaa suti. By the way Jackson, wacha nikwambie, unaona kama mademu unaweza patana na mtu amevaa suti sana sana, wale mademu wetu wenye team strong wanakuja, maybe mtu ako pale airport amevaa suti, ni mtu handsome, ni mtu amebeba laptop ama simu ama gadget yake pale, mtu wewe anakuja anakuongelesha, unaingia kwa box yake. My friend, unajipata launching ukiwa hata una kitu Jackson. Huku Kenya maisha kumeharibika Jackson, alafu unaona vile maisha imepanda. So mimi naambia watu aki wakuwe careful, wezi sio wenye wamevaa shagala bagala, wezi ni wenye wamevaa suti, na sana sana ukienda bank.
Usitoe hata pesa mingi. My friend, kuna watu hata wako hapo wakiangalia tu wenye wanatoka bank, uende utekwe nyara mahali. Yaani hawa wezi sijui ni kama wanakuanga wamesomea kukonu watu ama inakuanga ni nini. We, hiyo video, yani hiyo video ya leo imeshtua kila mtu Jackson. Yani sijui kama umewaona vizuri, walikuwa wamevaa suti, imagine. Yani walikuwa wamevaa vizuri vizuri, hata ungedhani kama ni wezi. Jackson, hao watu hata ni kama ni hao wezi ni kama wako na magari mahali Jackson. Ni kama walikuwa wameacha gari mahali. We, na ujue wamefanya fanya hivyo, ni kama wamefanya fanya hivyo mahali kadhaa, mahali kwingi kwingi. Au ni wale watu wenye wamezoea kukula jasho la mtu. Juu Jackson, ukiona wakifanyia mtu hivyo na ni mtu ametoka bank na hata sio Mkenya, ujue wanafanyanga hivyo, na sio Equity peke yake, hata Cooperative, sijui KCB, kila mahali. Wezi ni hatari Jackson, we hey.
Yeah, do you know guys, by the way, sahi Kenya sahi waizi wamekuwa wengi sana. Waizi wamekuwa wengi sana na polisi wanahatarisha maisha yao sana. Wanahatarisha. Unajua hata sahi hata mimi sometimes guys, huanga naombea sana wale mabibi wao mapolisi kwa sababu ya nini? Imagine bwana wako anatoka anaenda kazini, alafu anafika huko anapatana na watu kama hawa waizi ambao wako na mabunduki. Kwa sababu guys, walikuwa na mabunduki yes, lakini sasa unaona wakati walikuwa wanajaribu kuzitoa, polisi nao walikuwa wanasema ukijaribu utaona, utajaribu utaona. Yani guys, wale polisi walikuwa alert, alafu pia raia walikuja wakazingira hiyo area, so walikuwa wanaona movement yote yenye wale waizi walikuwa wanafanya, unaona. Juu bado askari lazima pia wakiwa pale, lazima pia wajaribu kuangalia surrounding, huenda ikawa labda wenzao wako among the people, unaona. Unajua kwa wale wa raia, unajua kwa hiyo raia pia kunaweza kuwa kuna maaskari wengine, kwa sababu wanini waizi wengine, kwa sababu waizi wanatembeanga wakiwa in groups, unaona. Waizi enda tu mahali wote, wanawachanga wengine wapi wa kuangalia, unaona. So lazima pia polisi wakati pia wanawavuruga pia lazima pia kuwe na polisi wengine wenye wameface pande ile ingine ya crowd, ndio waweze kufanya nini, kucontrol nini motion, unaona. Kwa sababu ni waskari wengi sana wamepoteza maisha kwa scenes kama hizi. Wewe unashika mwizi ukidhani ya kwamba umemuua ama ukidhani ya kwamba umempikisha magoti, alafu unasikia risasi na nyuma imekuchapa kutoka na nyuma, hujui imetoka wapi, unaona. So guys, hii ni achievement kubwa sana kwa askari wetu wa Kenya kuweza kushika hao waizi, kwa sababu hao waizi wameterrorize Kenya kwa jumla. Huwezi jua hao watu wana operate wapi na wapi. Huenda ikawa hata labda hii wiki walikuwa Thika, huenda ikawa hii wiki walikuwa Mombasa, hii wiki huenda ikawa hata walikuwa wapi. So wanaendanga hivyo, wana movingi na upepo, unaona. Uwanga wana move na upepo, unaona. Juu hata huyu Mkarasinga alikuwa amevaa nguo ya checked hapo hivyo guys. Alishtuka sana, alishtuka sana, lakini pesa zake ziliweza kunusurika. Unaona? Pesa zake ziliweza kunusurika. Na hii tu Nairobi West Equity. Tena kuna siku tena kulikuwa tena na shida. Sijui hii inakuanga hii pesa ni kama hiyo bank I think inakuanga na pesa mingi sana. Inakuanga na pesa nyingi. Unaona? Nairobi West. Na tena hii Nairobi West hata mliona pia bado wakati wale waizi wengine pia wenye walikuwa wamepotea na mili wale wa nini Wells Fargo. Wells Fargo walipoteanga na pesa. Hizo pesa zenye walipotea nazo pia zilikuwa bado zilikuwa zinafaa zifanye nini? Zilikuwa zinafaa zipelekwe tena Equity. Unaona? Tena zikapoteanga tena. Yaani hii Nairobi West ni place imekuwa tuna madrama mingi, hatuelewi nini inaendelea Nairobi West. Sijui hiyo bank tu ni ihamishwe. We don't know. Unaona, we don't know. Unaona? Vijana siku hizi wamekuwa waizi, watu siku hizi wamefanya wizi kuwa talent. Hatujui sasa hivi tutatorokea wapi. But our job ni tuombe tu sana, tuombe. Tuombe tu sana, hakuna mtu amekuwa hurt. Yes.
Alafu sasa kitu ingine guys, hii wizi yenye mnaona imeongezeka Kenya ni ile ya Mr. President. Alidanganya hawa vijana, aliwadanganya kuna ile promise yenye alikuwa nayo lakini hakufulfill. So watu walikuwa washashika rada, prezo akiingia sisi kama vijana atatufanyia hivyo, eh? Sasa unasikia akisema yeye anataka kutuma watu waende wafanye kazi Saudi Arabia na Lebanon na Germany, eh? Utaenda aje kama wengine hawatakangi kwenda Saudi Arabia juu ya zile stori ziko huko? Yeye hakukuwa amesema atawapeleka nje ya Kenya, alikuwa amesema atawafanyia kazi, atawapea kazi hapa wakiwa Kenya. Ndio maana unaona yani watu wengi wameingia kwa wizi, eh? Yani hata saa hii nilikuwa na watch news mpaka Ngina mama ni first lady ama alikuwa nani, Mama Ngina la nini yake imegrabiwa, so na kuna kesi inaendelea.
Yeah.
So mimi hata nashindwa tunaelekea wapi jamani. Mnaona manyumba zimebomolewa. Unajua sasa kama zile manyumba zilibomolewa, kuna watu walikuwa wanapata riziki yao kupitia hizo nyumba. Wengine walikuwa macaretaker, wengine walikuwa malandlord hapo, wengine walikuwa yani walikuwa wanatupa takataka wanalipwa. So unapata hao watu wote walikuwa unemployment, wakakuwa jobless. Niambia hao watu wataenda wapi kama sio kurudi ushago ama kuingia tu vichochoro unaanza kupiga watu ngeta, hmm? So guys, kama wewe uko Gulf na uko mahali pazuri, ukuwe kijana, ukuwe msichana, we shikilia hapo. Kama unataka kukuja Kenya, ukifika Kenya ujue ni kubaya, hata simu inaenda ukiwa umeishika hivyo. Hata kama nyumba yako sio safe, hmm? Kama kwa hii gate yetu huwezi ingia kama hauna appointment. Unaendanga kwa ofisi, ofisi yetu iko hapa chini. Kama tuseme tu kama mimi nataka kuinvite Jackson, lazima niende nibukie Jackson appointment akuje, na kuna zile vitu ataitishwa kwa gate ndio akuje, eh? Hapa kwetu mtu hawezi akaingia hivyo hivyo, na hapa kwetu kuna police officers watatu juu kuna ile gate, kuna hii na hii, so kuna police officers watatu, hmm? Alafu si niliwaonyesha kuna CCTV kila floor, kila nyumba kuna CCTV, hmm? So kuna nyumba zingine kama Kayole, I think, sijui Kibera, unaweza fuatwa tu na wezi. Kuna places zingine huwezi shika simu hivi, unashika tu simu hivi, ukiongea na mtu ishaenda. Kama I remember nikikuja tu hivi tuliendanga Kibera kunini kupeana maunga huko kwa children's home. So tulikuwa tunaambiwa guys, shikeni kwa nini mmeshika simu hivyo? Tunaendaenda hapo mbele, watu wanashangaa, wanatuambia guy, ficheni simu, ficheni simu, hata ikienda hamtajua, eh? Unaona mahali kama huko, mimi hata mpaka nikashindwa watu wanakaanga aje huko. So guys, Kenya mambo imechemka, Kenya mambo imeharibika, ni kubaya guys. Watu wengi wako jobless, na ndio maana kuna wizi umeongezeka, mambo mingi yanafanyika, na hata mimi hata nashindwa hii Kenya kunaenda aje. Ma accident zimetendeka, kwanza pale Londiani accident ingine imetendeka, watu wamekufia hapo wengi sana, hmm? Leo date 22, eh? Nakumbuka hapo Londiani ndio Baba Mona alikufianga ule kwa Lakolo na ni Wajaluo. Gari ingine ndio hiyo leo imeua watu na ni the same same place. Nashindwa nini inaendelea Kenya yawa, eh? Na imeua watu wengi sana, eh? Yaani unaona tu mguu ndio hii haina mwenyewe, unaona shingo. Mimi hata sijawahi ona accident kama hiyo. Haki wa Kenya, tuombeeni Kenya, sio we are not safe in our country. Tuombeeni Kenya kabisa. So guys, I wish you all the best. Mimi sina mengi na tunatamatishia tu hapo.
Yes, guys, thank you so much for listening to us, guys. Don't forget to leave a comment. Don't forget to like the video, guys, please. And please subscribe to our channels. And your support, we are not taking it for granted anymore. We are appreciating your support, guys, please. Sisi tuko tu hapa kama timu yenyu ya kuwaelimisha na kuwaonyesha zile vitu ambazo zinaendelea, kwa sababu guys, najua wengi mko busy, Na hizi story huwa haziwafikii on time. So this is the reason why kazi yetu ni kuzitafuta na kuwaletea na kuwaelezea ni nini na happen. So thank you so much guys. Thank you so much. God bless you. Until next time, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Bye bye.